Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Viongozi wetu wawili hawa wameendelea kutuhamasisha tuchape kazi, kila mmoja kwenye sekta yake, fanya vizuri. Kama unalima, lima sana. Kama unafanya biashara ndogo ndogo, fanya sana. Biashara za ukubwa wa kati, fanya zaidi. Biashara kubwa nazo zifanye zaidi. Malengo sasa ya serikali ni kuhakikisha kwamba uchumi huu sasa uende kwa mtu mmoja mmoja. Serikali ya awamu ya tano ilifanya kazi ya ujenzi wa miundombinu na serikali ya awamu ya sita inaendeleza ujenzi wa miundombinu hiyo ili tufikie hatua tunayohitaji. Tumesharahisisha watu kufanya shughuli zao. Tunapolenga biashara za ndani, huku ndani tumefanya marekebisho makubwa. Tunapolenga biashara za kwenda nje ya nchi, ndio tunaendelea kuimarisha ili Watanzania mpatumie fursa hii kwenda kufanya kazi biashara na nchi jirani, lakini na wao pia wanataka kuja kufanya biashara waje tufanye hayo. Kwa lengo la ziara hii ni kuja kuona ujenzi wa kituo chetu ambako bilioni 26 tumeziweka hapa ziweze kujenga miundombinu hii wezeshi ya abiria kutoka Malawi wapate huduma kwenye majengo safi wanapoingia nchini Tanzania. Tanzania oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu wa Tanzania na wana Malawi, mmeniambia mko hapa. Tanzania na Malawi ni nchi rafiki. Tanzania na Malawi ni nchi zenye mshikamano wa dhati kabisa. Na nyie ndugu zangu wana Malawi mlioko hapa, mnakumbuka rais wa Malawi alikuja Tanzania. Ni ndugu yetu, ni mlezi wetu, ni baba yetu. Walikuja kukutana na rais wetu, wamezungumza mambo mengi sana kuimarisha urafiki wetu kati ya Malawi na Tanzania. Malengo ya kuimarisha kituo hiki ni maboresho ambayo tunayafanya sote na Mheshimiwa Rais ameahidi pia kuboresha na upande wa pili. Eneo hili lote Malawi Tanzania kwa hapa Kasumulu patakuwa moto, patakuwa moto. Malawi oye! Tanzania oye! Lakini bado kuja huku lazima ufuate utaratibu. Kutoka pale mpaka hapa lazima fanya utaratibu. Unapita kwenye jumba lile, unavuka daraja, unakuja hapa. Unakaa kaa jioni saa 10, unarudi nyumbani kulala. Na kama unataka kulala zaidi huku, tuambie unataka kulala kwa ajili ya nini, lakini tunaruhusu utalii. Na huu mkakati huu ambao tunakuza hapa eneo hili kwa Malawi kwenu nyinyi itakuwa eneo la kutalii hapa. Kwa hiyo sio na mashaka, fanyeni biashara. Muhimu zaidi, tutumie fursa hii kujiongezea kipato. Kila mmoja apange nini cha kufanya na kitu hicho kiwe cha sheria. Msiuze madawa ya kulevya, msifanye biashara ambazo si halali. Kila kitu kitakuwa kimeratibiwa vizuri.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.